Mito na mabwawa katika sehemu mbalimbali nchini imefurika kufuatia mvua kubwa inayozidi kunya na kusababisha maafa katika maeneo mbalimbali. Uharibifu wa miundombinu, mimea na makazi ni baadhi ya hasara ambayo inakadiriwa na wenyeji wa maeneo hayo. Kama anavyotuarifu David Muthoka, usafiri aidha umetatizwa katika maeneo hayo.
Ni uharibifu katika daraja la Shambani, wadi ya Burat, kaunti ya Isiolo. Hii ni baada ya daraja hilo kusombwa na maji ya mito ya Waso Nyiro na Isiolo iliyovunja kingo zake. Kufuatia maafa hayo ambayo aidha yameathiri kambi ya watalii ya Ashnili iliyoko katika mbuga ya Buffalo Springs, vikosi vya kuwaokoa walioathirika na mafuriko sasa vinalazimika kutumia ndege za aina ya helikopta kuwasafirisha waathiriwa.
Kila kiongozi ya siasa akikuja kuomba kura kwa wananchi, anakuja kwa sababu ya hii daraja. Anasema tu mkinichagua nikiingia ni lazima niangalie mambo ya daraja. Na wanapochaguliwa hawa wahusiki tena, hata hawawezi wakaonekana tena.
Na hali kama hii inashuhudiwa katika kaunti ya Samburu ambapo usafiri katika barabara ya Maralal kuelekea Rumuruti ulikatizwa kwa zaidi ya saa 15. Hii ni kufuatia kusombwa kwa daraja la Kisima eneo la Leroki kaunti hiyo na maji ya bwawa la Nontonto lililovunja kingo zake. Wenyeji sasa wameelekezea kidole cha lawama kwa serikali wakisema ni jukumu la serikali kukarabati daraja hilo ambalo limekuwa likipata nyufa kila uchao.
So serikali kuu itusaidie, shughulikie barabara ya kufika Maralal. Watu wananchi wajivunie kuwa wako na serikali. Ukitoka Nairobi unafika Maralal, safari njema bila tashwishi yote.
Contractor ako site saa hii wanatengeneza daraja ya emergency, wananchi magari ipate kuflow.
Na kwingineko, wakazi wa kaunti za Garissa na Tana River wanahofia kulazimika kutoka makwao baada ya bwawa la Masinga kuvunja kingo zake. Kaunti hizo mbili ziko upande wa chini wa bwawa hilo. Haya ni huku familia moja katika kaunti ya Kiambu ikiomba usaidizi kupata miili ya watu wanne wa familia hiyo waliosombwa na maji siku 4 zilizopita baada ya mto Ruiru kuvunja kingo zake. Mambo si tofauti huko Narok ambapo wafanyabiashara katika soko la Muthurwa wanalalamikia hasara kubwa baada ya mvua kubwa inayoendelea kunya katika eneo hilo kuharibu bidhaa zao, huku wakihofia kuambulia patupu katika msimu ambao walitarajia kupata faida isiyo na kifani.
Hasara ni mingi kama nyanya saa hii ninatupa nyanya mingi sana kama hasara kama tuseme kama 10,000 hivi sasa.
Kufuatia mafuriko hayo ambayo yameathiri watu zaidi ya 300,000 nchini, serikali kuu imetangaza kutenga shilingi bilioni 6.1 zitakazofadhili ukarabati wa miundombinu iliyoharibiwa na mafuriko. David Muthoka, Runinga ya Citizen.